Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, karibu tena tuendelee kutafakari juu ya mama yetu huyu, mama wa mateso. Tunaye tena ndugu yetu mpendwa Juvenalis Ngowi ambaye kwa siku ya leo atatutafakarisha juu ya maana au mantiki ya mateso ya huyu mama yetu katika maisha yetu ya kiimani. Karibuni tumfuatilie.
Tumsifu Yesu Kristu. Katika vipindi vilivyotangulia tuliona na kupitia mateso ya Mama Bikira Maria, na kwa namna pekee tulipitia mateso 7 ambayo kimapokeo ndiyo kanisa limekuwa likiyafundisha na waamini wamekuwa wakifanya ibada kuyaenzi mateso hayo. Pengine sasa ni muhimu pia kujiuliza ni kwa nini Bikira Maria ateseke, pengine na Yesu kwa nini wateseke, kwa nini wapitie mateso haya na yana maana gani katika maisha yetu. Kusudi kuelewa umuhimu wa mateso haya, pengine ni lazima kurudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo na kuangalia namna ambavyo wazazi wetu walitenda kosa. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu aliwakataza wazazi wetu wa kwanza kula tunda la mti wa katikati. Aliwaruhusu kula matunda mengine yote isipokuwa mti wa katikati wasile matunda yake, na akawaambia mkila kwa hakika mtakufa. Tunafahamu kwamba wazazi wetu hawakutii agizo hilo, wakidanganywa na Ibilisi walikula, na baada ya kula adhabu, dhambi iliingia duniani ikiambatana na adhabu. Lakini Mungu ni mwenye huruma, alipanga kumrudishia mwanadamu hadhi aliyoipoteza kwa kutenda dhambi ile. Na mara tu baada ya kosa lile, Mungu anaahidi kumleta mkombozi, na mkombozi huyu atatokana na mwanamke. Anasema ataweka uadui kati ya Ibilisi, uzao wa Ibilisi na uzao wa mwanamke. Bila shaka huyu mwanamke ni Mama Bikira Maria ambaye tunampata tangu mwanzo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu ana sifa nyingi, na moja ya sifa hizo ni kwamba Mungu ni mwenye huruma. Kwa hiyo tunaiona huruma ya Mungu hapa anapoahidi kumleta mkombozi. Lakini pia Mungu ni mwenye haki. Mungu kwa kweli ana sifa pamoja na nyingine hizi mbili kwa pamoja, ni mwenye huruma na ni mwenye haki. Mwanadamu ameshatenda kosa na anastahili adhabu. Huruma ya Mungu inamsukuma kumsamehe, lakini haki yake inadai malipizi. Alitakiwa awepo wa kulipa kwa ukosefu huo wa dhambi uliotendeka. Na ndipo inapotokea sasa hiki tunachokisema Mungu kuumba ulimwengu mpya kwa njia ya Yesu kuchukua mwili wa kibinadamu ndani ya Mama Bikira Maria. Hawa wawili wanakuja kulipia haki ya Mungu iliyopotea kwa mwanadamu kutenda dhambi. Tunapoona Yesu akiteseka na kwa ajili hiyo Bikira Maria akiteseka, maana yake ni kwamba wawili hawa ambao hawatenganishiki wanailipia ile haki ya Mungu ambayo inadai kusudi tupate msamaha. Mungu angetusamehe bila mateso ya Yesu yaliyounganika na ya Bikira Maria, angekuwa ni Mungu mwenye huruma bila haki, na huyo si Mungu. Na Mungu asingetusamehe, angekuwa na haki bila huruma, na huyu pia si Mungu. Ni mchanganyiko wa haki na huruma ya Mungu, ndivyo vinavyotuletea Yesu anayeteseka. Lakini katika mpango huu wa ajabu wa ukombozi, Mungu anataka kumtumia Mama Bikira Maria. Anataka kumtumia Mama Bikira Maria kwa namna ambayo hatuwezi kuielezea, kwa sababu tunafahamu Mungu hahitaji chochote wala hamuhitaji yeyote. Lakini kwa mapenzi yake alitaka kumhitaji Bikira Maria. Na katika kumhitaji huko ndipo Bikira Maria anapoungana na Yesu kuteseka kulipia hii haki ya Mungu. Katika vipindi vilivyopita tuliona mateso kadha wa kadha ya Mama Bikira Maria. Pengine ni kwa namna gani mateso haya yanahusika katika kuilipia haki ya Mungu na tunajifunza nini katika kila teso. Teso la kwanza tuliona ni utabiri wa Simeoni. Simeoni anapomwambia Bikira Maria kwamba utachomwa na upanga wa mateso, mtoto wako atateseka, kwa hiyo wewe pia utateseka, mtateseka pamoja. Bikira Maria hakuikanusha ile ndiyo aliyokuwa amemwambia malaika. Aliendelea kubaki mwaminifu. Alikubali kwamba sawa, nilishakubali, nitaendelea na mateso ambayo Mungu atataka niteseke kwa kupitia mwanangu Yesu Kristo. Funzo kubwa kwetu ni kukubali mpango wa Mungu bila kujali tuko katika raha au katika furaha. Kwa wanaosali rozari, teso hili la utabiri wa Simeoni linatokea katika mafumbo ya furaha pale Bikira Maria anapomtolea Yesu hekaluni. Teso la fumbo la nne. Hii ina maana kubwa sana katika kujua maana ya mateso ya Mama Bikira Maria. Maana yake maisha ya mwanadamu ni mchanganyiko wa furaha na mateso. Bikira Maria alipopewa habari ya kuwa mama wa Mungu ni habari ya furaha kwake na kwetu. Simeoni anapomwambia sasa utateseka na huyo mtoto uliyefurahia kumpata, Bikira Maria habadili mpango wake, anaendelea. Ni fundisho kwetu kujua maisha yana pande zote mbili, upande wa furaha na upande wa uchungu, na hatupaswi kukataa uchungu unapokuwa umeletwa na Mungu katika hali ya kawaida. Sehemu ya maisha ya mwanadamu ni pamoja na kuteseka, na ni lazima kuteseka. Mtume Paulo anatuambia ni lazima tuteseke ili tujazilie kile kilichopungua katika mateso ya mkombozi wetu. Bikira Maria katika teso la kwanza ni mfano kwetu, namna ya kupokea furaha na huzuni kwa pamoja. Simeoni anaanza kwa kumshangilia Mungu, anaanza kwa kumtukuza Mungu, anaanza kutoa furaha kwamba mkombozi amefika. Lakini anamalizia kwa kusema huyu mkombozi atateswa, na anamwambia Bikira Maria utateseka naye. Kwa hiyo tunajifunza hilo katika maisha, tuwe tayari kupokea yote Mungu atakayotuletea. Mengine ni maumivu, mengine ni furaha. Na Bikira Maria anatufundisha hilo katika teso la kwanza. Teso la pili la Bikira Maria kukimbilia Misri, kumkimbiza mtoto Yesu asiuawe. Kiteolojia tunaambiwa maana yake tunafundishwa kukimbia dhambi. Bikira Maria hakukaa pale asubiri Yesu auawe. Hakusema Yesu ni Mungu, muujiza utatokea. Alijishughulisha, aliamka usiku, wao na Yosefu wakambeba mtoto wakakimbia.
Katika hali ya tukio ile, kikawaida hawakukaa wakisubiri muujiza wa Mungu, walifanya juhudi kuokoa maisha. Ni wazi kuna fundisho kwetu kuhusu umuhimu wa kulinda maisha. Bikira Maria huyu alihangaika usiku na kwa siku kadhaa, haikuwa safari ya siku moja, na akaishi kifukara katika ukimbizi kusudi kulinda maisha ya huyu mtoto Yesu. Ni tafakari kwetu, tunalindaje uhai? Tunalindaje uhai hasa katika siku hizi ambapo nchi nyingi duniani zinaruhusu kutoa mimba. Wote baba na mama wanaamua kutoa mimba kusudi kwa sababu yoyote wanayoifahamu wao. Ni kwenda kinyume na Bikira Maria aliyeteseka akikimbia kusudi kulinda uhai wa huyu mtoto. Lakini kama nilivyosema, hii ni kwa dhambi zote. Kila aina ya dhambi ambayo tunashawishika kuifanya, tunakumbushwa lazima tukimbie, tulinde pia vifo vya roho zetu. Tutafute mahali pa kukimbilia. Bila shaka ni kukimbilia moyo safi wa Maria ambaye ndiyo makimbilio ya wakosefu. Yeye alikimbilia Misri, sisi tuukimbilie moyo huo ulio safi, usio na doa, na hakuna atakayeukimbilia asisalimike. Teso la tatu la Bikira Maria ni kumpoteza mtoto Yesu kule hekaluni. Nilivyoeleza katika kipindi kilichopita, kupotea huku kwa Yesu hekaluni, Bikira Maria alifika wakati akadhani labda amemkosea Mungu na Yesu ameondolewa kwake. Ni ukweli kwamba tunapomkosea Mungu, Yesu anaondolewa rohoni kwetu. Yesu anapotea katika mahekalu ya mioyo yetu. Yesu anakuwa hayupo kwetu. Lakini fundisho kubwa tunalolipata lingine katika hili ni muda aliyotumia Bikira Maria. Mara moja alipogundua kwamba Yesu amepotea, alianza safari ya kumtafuta. Ni changamoto kwetu. Tunapoanguka katika dhambi, tunachukua muda kiasi gani kumtafuta Yesu tuliyempoteza tena, au tunabaki tukiogelea katika dhambi? Bikira Maria na Yosefu walipojua wamempoteza mtoto Yesu, muda ule ule walianza kumtafuta. Kwa hivi hili ni fundisho kwetu. Mara moja tunapompoteza Yesu kwa kutenda dhambi, iwe ndogo lakini ikiwa kubwa, haraka zaidi kumtafuta Yesu kama Maria na Yosefu walivyomtafuta. Na teso hili linatufundisha kwamba daima uelekeo wetu unapaswa kuwa kumfuata Mungu. Maria na Yosefu, kama nilivyosema, hasa Maria alikuwa na hakika Yesu ni Mungu. Angeweza kuendelea na safari akasema Yesu atarudi kwa wakati wake. Hakufanya hivyo. Aliendelea kumtafuta mwanaye ambaye ni Mungu. Pamoja na kwamba kanisa linatufundisha kwamba daima Mungu ndiye anayetufuata, lakini tuna huo wajibu na sisi wa kunyanyuka kumfuata Mungu kusudi tukutane naye. Teso la nne ni pale Bikira Maria anapomkuta Yesu akibeba msalaba. Halina tofauti sana na teso la kwanza la Maria la utabiri wa Simeoni, ambapo nimesema katika maisha mateso ni kitu cha hakika. Bikira Maria hakumkimbia Yesu alipokuwa anateseka, alimkimbilia wateseke pamoja naye. Na hili ni fundisho Yesu amelieleza vizuri katika Injili kwamba anayetaka kumfuata ni lazima aubebe msalaba na kumfuata Yesu. Bikira Maria, mwanafunzi wa kwanza wa Yesu, anaonyesha mfano. Anakwenda Kumfuata Yesu anayeteseka. Hili ni fundisho kwetu, kubeba misalaba yetu na kuungana na Yesu anayeelekea Kalvari na kuteseka. Damu zetu, mateso yetu yakiungana na mateso ya Yesu yanakuwa na thamani. Tukiteseka bila kuunganisha mateso yetu na Yesu hayana thamani na tunapoteza muda bure. Bikira Maria angeweza akabaki nyumbani akilia kwa huzuni mwanaye anaenda kuuawa bila kumfuata, lakini ametuonyesha mfano, anatoka kuungana na Yesu. Hii inatupa sisi changamoto ya kujua pia tunamfuata Yesu wakati gani. Wakati mwingine tunapokuwa katika hali ya furaha tunaweza tukawa ndio tunamsahau Yesu, wengine wakiwa katika huzuni ndio wanamsahau Yesu. Kila mmoja katika wakati wake kuangalia ni wakati gani. Lakini Bikira Maria anatuambia mateso yasitutenganishe na upendo wa Kristo kama anavyotufundisha Paulo. Ni nini kitatutenganisha na upendo wa Kristo? Ni njaa, ni mateso, ni uchi. Ndicho anachotuonyesha Bikira Maria. Mateso hayapaswi kuwa sababu ya kumkimbia Yesu. Mateso yanapaswa kuwa sababu ya kumkimbilia Yesu. Na katika teso la tano ambapo Yesu anakufa, Bikira Maria anamshuhudia Yesu akifa msalabani. Ni lazima kuangalia ule mlolongo wa matukio yote yaliyofuatana pale na uchungu aliopata Bikira Maria. Ni katika kipindi hiki ambapo giza lilizima, mwanga ulizima, kukawa giza juu ya nchi kwa masaa matatu. Ni katika kipindi hiki Yesu analia kiu. Ni katika kipindi hiki Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na ni katika kipindi hiki ambapo Yesu anawaombea msamaha wanaomtesa na anamwahidi mbingu yule aliyetubu. Bikira Maria alikuwa chini ya huu msalaba akishuhudia yote hayo. Maana yake ni nini? Katika safari ya ukombozi tutayaona hayo yote ambayo Bikira Maria aliyashuhudia pale chini ya msalaba. Tutaona mateso, tutaona kiu, tutaona shida. Kwa wakati fulani tutaona kama giza katika maisha yetu. Bikira Maria hakukimbia pale chini ya msalaba, alibaki pale pale. Katika vipindi tofauti tunavyovipitia, wakati mwingine tunahitaji toba kama yule mwizi aliyetubu. Bikira Maria yupo pamoja na sisi. Katika wakati mwingine tutashuhudia wengine wakimtukana Yesu. Bikira Maria alikuwepo pale pale. Ni kila mtu kujua katika makundi yaliyokuwa chini ya msalaba yuko kundi gani. Uko katika kundi la wanaomtazama kwa mbali, uko kama Bikira Maria chini ya msalaba kwa ukaribu kabisa na Mtume Yohani. Lakini kama Bikira Maria kwa namna ya pekee ukiteseka na Yesu, uko katika kundi la yule mwizi aliyemtukana Yesu akamwambia jiokoe, utuokoe na sisi, au uko katika kundi la yule mwizi mjanja aliyeomba Yesu amkumbuke na akapata mbingu, au tuko na wale askari wa Kirumi wanaoendelea kumdhihaki. Kwa hiyo teso la Bikira Maria wakati Yesu anakufa linatufundisha kwamba wote tuna muda wa kukaa na Yesu anayejitoa sadaka, lakini kila mmoja ataamua afanye nini ukiwa chini ya Yesu anayejisadaka. Unaweza ukaamua kumkejeli kama walivyofanya wengine, unaweza ukaomba huruma yake, na au unaweza ukawa kama mpita njia, haikuhusu. Lakini Bikira Maria aliungana na mwanaye. Kwa hiyo katika mateso yetu tunakaribishwa kujifunza kwa Bikira Maria. Hata katika wakati huo wa kutisha kuliko wote, alibaki imara pale pale. Tunapoona teso la sita la Bikira Maria kupokea maiti ya mwanaye, Ni lazima kujifunza kupokea mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine yana uchungu mkali, kama ambavyo Bikira Maria anapokea mwili ulioharibiwa usio na uhai, wakati yeye alileta duniani mwili wa mtoto mzuri, mtoto mwenye uhai, mtoto mwenye nguvu. Sisi kama tunayapokea mateso kwa namna anayopokea Bikira Maria, tunatakaswa kwa mateso hayo. Tunapomwona Bikira Maria akipokea huu mwili, pia aliona kwa ukaribu kabisa, kama nilivyoeleza, madhara ya dhambi kwenye mwili wa mwanaye. Hii inatukaribisha wote kila wakati kukaa kimya na kufikiri katika majeraha alionayo Yesu, ambao Bikira Maria aliyashuhudia kwa macho yake. Wewe umesababisha jeraha lipi? La mjeledi, la kuchubuliwa na msalaba, la kuvikwa taji ya miiba, la kuchomwa kwa mkuki. Bikira Maria aliyaona majeraha yale yote mbele ya macho yake, na kila jeraha liliwakilisha dhambi. Kwa hiyo kwetu sisi teso hili ni tafakari kuhusu ubaya wa dhambi na ni dhambi ipi, kwa sababu Bikira Maria aliyashuhudia kwa macho yake, alishuhudia ule ubaya akimtazama Yesu. Na teso la mwisho la saba ambalo tumesema ni Yesu kuzikwa, Bikira Maria akimshuhudia Yesu anazikwa. Nilivyokuwa nikiyafafanua, nilirudia mafundisho ya Yesu kwamba mahali ilipo hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Hazina ya Bikira Maria ilikuwa ni Yesu. Kwa hiyo alikwenda naye kaburini. Sisi hazina yetu ni nini? Na ndicho tutakachokaa nacho. Lakini kubwa kuliko yote katika teso hili ni imani ya Bikira Maria. Nilisema uchungu mkubwa wa Maria haukufanya asiamini kwamba Yesu atafufuka. Na imani kwamba Yesu atafufuka haikuondoa uchungu kwa Bikira Maria. Sawa, sisi tuna imani kwamba tukitubu tunasamehewa. Lakini sasa imani hiyo isitufanye turudi katika dhambi tena na tena. Na tusidhani pia tumetenda dhambi nyingi kiasi kwamba Mungu hatatuhurumia. Tuwe na imani inayoamini huruma ya Mungu, lakini inayoamini ubaya wa dhambi. Na kwa ujumla, ukizungumzia mateso ya Bikira Maria, mbali na haya niliyoyaeleza katika tafakari zetu za maisha, ni kielelezo cha upendo wa Mungu kwetu. Na Mungu alitaka wawili hao wateseke kwa mateso haya makali hivi kwa sababu alitaka kuonyesha huruma, upendo wake ni mkubwa. Mtakatifu Toma wa Aquino anasema tone moja tu la damu ya Yesu lingetosha kuukomboa ulimwengu wote. Lakini matokeo yake Yesu alitoa damu mpaka tone la mwisho. Ni kuelezea ukubwa wa upendo wa Mungu. Na Bikira Maria ni mwanadamu tu kama sisi, lakini anachukuliwa kuteseka na Yesu. Hii inaonyesha kwamba Mungu anataka pia sadaka zetu. Sisi pia tuushughulikie wokovu wetu na tutaupata kwa mateso. Hili ni la hakika. Makanisa mengi ambayo hana hadhi kuitwa kanisa yanafundisha kuhusu wokovu bila mateso, yanafundisha furaha, yanafundisha kwamba kila kitu kinawezekana bila kuteseka, na yanajidai kufanya miujiza hii. Huu ni uongo na tunauona kupitia Bikira Maria. Yeye ambaye alikuwa amejaa neema tangu kuumbwa kwake, hakupita njia isiyo na miiba. Huyu ambaye alimzaa Mungu aliteseka kuliko mwanadamu yeyote. Ni ujinga kufikiria kwamba sisi wa dhambi tunaweza kumfikia Mungu bila kupitia njia ya mateso. Na hili katika ujumla wake ni fundisho la jumla la mateso ya Bikira Maria. Wokovu umefikiwa kwa mateso. Mwisho kuna ufufuko. Na hata Bikira Maria Alipowatokea watoto wa Fatima, aliwataka kufanya vitu vikubwa viwili: kusali na kujitoa sadaka, kuteseka. Na mwisho anawaambia moyo wake Imakulata utashinda. Kwa hiyo tukubali kuteseka tukijua kwamba mwisho moyo Imakulata wa Maria utashinda na tutashiriki naye ushindi huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo maneno ya mwisho anayemalizia mtaalamu wetu Juvenali Maria Ngowi katika kutafakarisha maana ya mateso ya mama yetu Bikira Maria kwetu sisi wanadamu. Tokea vipindi vilivyopita amekuwa akitusaidia kutafakari juu ya mateso ya mama Bikira Maria. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru yeye, lakini pia kuwashukuru sana ninyi wafuatiliaji wa kipindi hiki, na pia kushukuru timu nzima ya maandalizi ikiwa chini ya Waziri Suka ambaye ni kiongozi na msaidizi wake Sister Scholastica Tesha. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatia nguvu. Karibuni tuendelee pia kusikiliza vipindi vinavyoendelea. Asanteni sana.